Mumeo yuko wapi?
Where is your husband?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani?
Ndio.
Anafanya nini?
What is he doing at home?
Alienda kanisani asubuhi.
Ha?
Alienda kanisani asubuhi.
Anajishughulisha na nini?
What does he work?
Yeye ni katibu wa wilaya ya Meru.
Eh?
Ni katibu wa wilaya
Ni katibu.
kwenye afya.
Eh?
Katibu kwenye afya.
Kuna kitu ambacho
There's something that
kinaharibu familia. Shika mama.
is destroying the family.
Dore, usiogope.
Hold this. Usijali.
Kuna kitu kinachoharibu familia.
There's something that is destroying the family.
Mama niangalie.
Just look at me.
Kuna kitu kinadidimiza familia. Hata na hizi picha. Unanifahamu?
Leave aside these pictures. Do you know me?
Lakini una uhakika na Mungu?
Ndio.
You have assurance with God, isn't
Ha?
Ndio.
it?
Una uhakika na Mungu?
Ndio baba.
Are you assured to God?
Una uhakika kwamba Mungu ana uwezo wa kusema na vinywa kupitia vinywa vya watu?
Ndio baba.
Are you sure that God can speak through people?
Kabisa.
Kabisa.
Wewe ni muombaji sana,
You are a great prayer warrior,
lakini huna wakili mtetezi.
but you don't have an advocate.
Amen.
Sawa dadangu?
Amen.
Katika familia yako kuna mambo mengi yameinuka.
In your family, there are a lot of things that have risen.
Amen.
Kuna mambo
There are a lot of things
Amen.
mengi yameinuka, mengine ni ya uongo,
that have risen. Others are just lies
yenye makusudi ya kuleta aibu
that have purpose to bring shame.
na inawaharibia mpaka watoto.
And it is destroying your
Amen.
Naelewa vizuri eh?
children. Do you understand?
Kweli baba.
Eh?
Kweli baba.
Kwa sababu mume wako ametokea katika familia yao kama mtoto wa pekee
Because your husband has come from his family as the only child
Ndio baba.
mwenye akili
that has
Ndio baba.
ya kuona vitu ambavyo ndugu zake hawaoni.
intelligence of seeing things that the
Kweli baba.
Eh?
Kweli baba.
relatives does not see.
Matokeo yake sasa, kwa sababu walitaka afanane nao, eh?
The results now, because they wanted him to resemble him,
Kweli baba.
Aende kama wao wanavyoenda,
to go as they go,
Ndio baba.
waliamua kufanya yao kama familia.
they decided to do whatever they did as a family.
Amen.
Mwambie mume wako ana upeo mkubwa kuliko vile anavyofanya kazi.
Tell your husband he has a great vision, more than he works.
Ndio baba.
Si unanielewa mama?
I don't think you understand.
Naelewa.
Cha kwanza mwambie hivi, ana upeo mkubwa
Just tell him he has a great ability,
Ndio baba.
kuliko kazi anayo, kuliko vile
more than the work, more than how
Anavyofanya.
anavyofanya kazi.
he's working.
Yes.
Na alikuwa anatembea spidi,
And he was moving in a speed,
Ndio baba.
akashangaa hivi.
and he was amused. He was shut.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Jamani, si nilimwambia shetani anapigana na kitu kinachoitwa zamani?
I told you that the devil fights something that called value.
Ama sijasema? Nilisema sio?
Didn't I speak of it?
Niliongea eh? Okay mama.
I spoke of it. Mama,
For free nitaongea na wewe.
Amen.
I will talk to you.
Na nitaongea na wewe nimsaidie.
I will talk to you
Amen.
Sawa eh?
so that I can help you.
Amen.
Asaidike atoke kwenye hii hali. Hii hali ndio inaua familia.
For him to be helped.
Amen.
This is the situation that is killing the family.
Inaua familia.
Familia.
Haya mambo hayako hivi unavyoona wewe.
These things are not how you
Amen.
Kwa hiyo wewe ficha tu picha for free.
see them. Just hide your pictures.
Nitatafuta muda wote nizungumze na wewe kwa ajili
Amen.
I'll find for any time
yake.
Sawa baba.
Huyu baba akiinuka, Mungu
to speak to you. When he rises,